Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii nami niweze kuchangia kwenye mswada huu wa e-government. Lakini pia nipongeze sana serikali kwa kuja na wazo hili la serikali mtandao. Mimi ninaamini kwamba ni wakati sahihi na ni wakati mwafaka, kwa sababu kila jambo linaanza mwanzo alafu unaendelea na progress. Na naamini hivyo kwa sababu nimeyaishi maisha ya IT, ICT, lakini pia nimeyafanyia kazi kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeanza kwanza kwa kuchambua mswada kama ifuatavyo. Kwanza, mswada huu una umuhimu mkubwa. Umuhimu wake umedhihirika kama ambavyo kamati pia ya Bunge imeeleza, lakini pia na sheria yenyewe ama mswada wenyewe umejieleza vizuri. Lakini na mimi ningetamani niongezee mengine ambayo hayapo kwenye mswada, kwamba mswada huu pengine ungeenda extra mile zaidi, hasa katika swala zima la e-government pamoja na masuala mengine ya kimtandao. Tunafahamu kwamba siku hizi dunia ni kama kijiji, dunia iko mkononi, dunia iko kiganjani, na umuhimu wa mswada huu unadhihirika pale ambapo biashara na viwanda kutumia njia ya mtandao utafanya kazi, lakini kuna huduma za kifedha, kuna huduma za umeme, kuna huduma za simu, kuna utafiti wa maendeleo ya kisayansi, kuna kwenye kilimo, kuna afya, kuna ardhi, kuna elimu, kuna maji, kote huko TEHAMA inaingia. Na muhimu zaidi, kwa sababu TEHAMA siku hizi wenzetu duniani kote wanatumia TEHAMA katika sekta mbalimbali, na sekta hizo ambazo nimezitamka hapa, nikianzia na swala la elimu, naamini kwa sababu e-government itakuwa inasimamia swala la e-learning, distance learning. Leo hii tunaona Open University ni miongoni mwa vyuo vikuu ambavyo vinafanya kazi vizuri katika nchi yetu ya Tanzania, kuvishinda hata vyuo vile ambavyo wanafunzi wanakwenda field. Na bado ninaamini kupitia mswada huu kwamba kutakuwa na integration kati ya vyuo vya Tanzania na vyuo vya nje kupitia e-government, ili wafanye connection na coordination kwa taasisi, lakini pia na kozi ambazo zitakuwa hazitolewi hapa nchini. Lakini pia kupitia mswada huu ninaamini kupitia e-government, e-commerce, biashara mtandao itafanya kazi vizuri. Na leo hii wakulima wetu wengi wanalima, wanazalisha, lakini masoko yao yamekuwa hafifu ama hawapati taarifa zilizo sahihi. Naamini kupitia e-government watapata taarifa zilizo sahihi na kwa wakati na kujua masoko duniani yanakwendaje. Na hii ni rahisi tu kwa sababu serikali inakuwa na database ya wananchi wake wote, na wote wanaotumia simu, haijalishi iwe ya Android ama ni simu ya kawaida, wanaweza kupata taarifa kupitia SMS bulk bundles na vitu kama hivyo. Lakini pia natambua kwamba matumizi ya TEHAMA kwenye sekta ya afya imeshaanza kufanya, serikali inaipongeza na inaweza ikaenda extra mile zaidi kwenye masuala ya telemedicine. Nimekuwa nikizungumza habari za namna gani daktari mmoja anaweza katibu wagonjwa zaidi na popote ndani ya nchi ya Tanzania, na hili limefanyika na naamini wanaweza kaenda zaidi, kwa sababu telemedicine ni pale daktari kwa mfano anakuwa Dar es Salaam, anaweza kuhudumia moja kwa moja mgonjwa aliyoko Mwanza ama Kigoma ama Mbeya ama Zanzibar kupitia e-government. Na leo hii ninaamini kuna kitu sasa hivi kipya kinaitwa Extension for Health Community Healthcare, kwa maana kwamba wale wataalamu wa afya, anaweza kawa daktari huko Dar es Salaam anashauriana na kesi mbalimbali katika vituo vya afya ama hospitali za wilaya ama za mkoa ama rufaa, na wanashare. Na wakati mwingine kwa kuwa mfumo huu unaruhusu kupiga picha ya yule mgonjwa, alafu yule daktari akapata specification ama akapata description za huyo mgonjwa, lakini zaidi zaidi watapata maarifa at the same time, badala ya kusafiri umbali mrefu kumhudumia mgonjwa, na wakati mwingine huwa wanapoteza maisha wakiwa safarini. Ninaamini kupitia e-government, digital economy, uchumi wa digitali utafanya kazi vizuri. Leo hii tunapoteza mamilioni kwa mabilioni ya fedha kupitia matangazo ya mtandao ambapo serikali haipati kodi yake. Kila mmoja anaweza katangaza kwa njia ya website, anaweza katangaza kwa njia ya simu, anaweza kasoma. Lakini wenzetu nchi zilizoendelea, ukienda Marekani kuna Amazon, ukienda China, ukienda maeneo mengine mbalimbali duniani, biashara ya uchumi wa kidigitali imeshamili kila kona. Leo hii unaweza ukawa umeoda bidhaa yako kutoka Marekani au ama China na ikakufikia pale pale ulipo. Kwa nini sisi Tanzania tusipeleke bidhaa zetu, huduma zetu nje ya Tanzania kwa njia hii ya TEHAMA? Lakini pia katika mswada umezungumza swala la kwamba kila ambapo kutakuwa na miundombinu ya kujenga majengo lazima kuwe na pia wa consider infrastructure ya TEHAMA. Naamini hili litakuwa la muhimu na la msingi sana, kwa sababu leo hii majengo mengi yanajengwa yanakuwa hayapewi kipaumbele kuweka infrastructure ya TEHAMA. Ninaamini pia kama watafanya consideration pia ya ulinzi na usalama katika maeneo hayo, kwa maana kwamba kamera na vitu vingine, itarahisisha zaidi swala zima la TEHAMA. Lakini pia ningetamani sana nizungumze masuala mazima ya security katika mswada huu. Security ni muhimu na ni muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakwenda katika digitali na humu ameandika kitaalamu zaidi. Kuna vitu kama firewalls ambayo inakuwa ndani ya softwares kwa ajili ya kuzuia wale wadokozi wa taarifa muhimu na kupeleka sehemu nyingine, na wakati mwingine wana develop viruses ambazo zinakuja ku explore ama kuja kupata taarifa kwenye simu yako ama kompyuta yako na kupeleka sehemu nyingine. Mimi ningeshauri eneo hili kwamba likaziwe mkazo zaidi na tutumie wataalamu wetu hapa nchini, na ndio maana ya mswada umekuja kwa wakati, na ndio maana naipongeza serikali. Lakini katika software tunazo develop, ningetamani sana tutumie kitu kinaitwa open source software. Open source software itaipunguzia serikali gharama kubwa kuliko kama ilivyo kwa sasa. Mara nyingi kuna softwares kama Microsoft Office tunanunua, tuna import, wakati tungeweza kutumia mbadala kama Open Office ambazo ni free na license yake ni free mwaka mzima, lakini Microsoft Office maana yake kila mwaka inabidi urenew, inategemeana na license key ulizonazo. Na vile vile kuna softwares nyingi tu mbali na Microsoft Office, kuna softwares kama ArcGIS ambazo zinatumika katika masuala zima ya ardhi management information systems, lakini kuna softwares kama Postgres upande wa backup ama database, kuna Linux, kuna Apache, kuna Tomcat, kuna softwares nyingi sana ambazo tunaweza tukazitumia sasa badala ya kununua, na maintenance yake inakuwa gharama zaidi tukinunua, kwa sababu lazima mtahitaji watu ambao wametengeneza hiyo software na kila mara mtahitaji kununua licenses ambazo haitakuwa salama kwa nchi yetu. Lakini swala zima lingine ambalo ningetamani kuzungumza, swala zima la strong data backups. Leo hii tuna data center ambayo iko pale Kijitonyama, Dar es Salaam, na naamini tukiwa na backups sehemu tofauti tofauti za nchi ambazo zinafanya synchronization kila itwapo leo, itakuwa ni jambo la muhimu zaidi kuliko kutegemea data center moja ambapo inaweza katokea catastrophe zozote zile, labda matetemeko ya ardhi ama kuungua kwa moto kwa majengo, tunaweza tukapoteza data nyingi sana ambazo tumezitumia gharama kubwa kwa ajili ya kuzipata. Kwa hiyo ningeshauri kwamba tuwe na data center maeneo tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinafanya synchronization na kuwa kitu kimoja. Lakini pia ningeshauri mifumo yote ya serikali, hasa hasa mifumo ya malipo inayotumika ngazi ya TAMISEMI, iwe na uwezekano wa kuwa katika offline mode. In case kama kuna changamoto ya internet, basi mifumo ile isisimame kufanya kazi, iendelee kufanya kazi. Ikifika internet wakati wa usiku ama wa saa ngapi, pengine saa 8, saa 9, iweze kutuma data zile ambazo ziko offline mode kwenda kwenye server ambazo zimeshakuwa stored somewhere, kuliko hivi leo unaweza kama hakuna mfumo basi hata malipo yote hayawezi kufanyika. Ninaamini ikichukuliwa hile inaweza kawa jambo muhimu zaidi. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi pia ni swala zima hili la bodi ya taaluma ICT. Pamoja na kwamba bodi ipo itakayosimamia e-government, lakini taaluma yetu ya watu wa ICT hatujulikani, kila mmoja yuko kivyake ICT, ili wote tuwe kama zilivyo taaluma zingine, ma engineering, kuna watu wa accounts, kuna watu wanasheria, kuna watu wa nini. Sasa hivi kwa kuwa ulimwengu na TEHAMA ndio kichocheo kikubwa kwenye sekta zote za maendeleo, hatuna sababu ya kutokuwa na bodi ya ICT Tanzania kama zilivyo duniani. Kwa mfano kuna Cisco Certified Network Associate, kuna Cisco Certified Network Professionals, kuna Cisco, kuna levels tofauti tofauti. Ndio maana tunaona mataifa mengine yameendelea kwa sababu watu wa IT, ICT wametambuliwa vizuri. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ningetamani kushare pamoja na serikali katika ushauri huu ni swala zima hili la sharing data online na approval. Tumezungumza hapa kwamba wakati mwingine makaratasi yanakuwa mengi, na nipongeze bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika kwamba limeanza sasa kwamba tutakuwa watu wa kidigitali, na kwa mfumo huo ninaamini kwamba hata serikali ifanye ku approve documents zake kwa njia ya mtandao. Swala zima la kusave time na kusave cost ndipo itakapofanya kazi hapa. Ninaamini muda wangu umekwisha, lakini itoshe tu kusema Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono sana mswada huu. Ni mswada muhimu, ni mswada muhimu kwa taifa letu kama ambavyo yalivyo mataifa yaliyoendelea. Asante sana kunisikiliza.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.